Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dr. Mustapher Siyani amewataka wadau wa usuluhishi nchini kutathmini na kutumia mbinu za jadi na asili katika utatuzi wa migogoro, hali itakayosaidia kuepuka madhara yatokanayo na uendeshaji wa mashauri mahakamani. Jaji Siyani ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa tuzo za mwaka 2024 kwa wadau wa usuluhishi wa migogoro ndani ya jamii.
Kwa kuwa sehemu kubwa ya Watanzania bado wanaishi vijijini, na kwa kuwa hata watu wanaoishi mijini kama Dar es Salaam hapa wana vikundi vinavyotambuana kwa maeneo wanayotokea. Kwa mfano, mara kadhaa tunasikia vikundi vya watu wanaotokea mkoa wa Mbeya lakini wanaoishi Dar es Salaam, au wale wanaotokea mkoa wa Mara na kadhalika. Upo umuhimu wa kutathmini na kuunganisha mbinu za jadi katika utatuzi wa migogoro ya kisheria. Watu hawa pamoja na kwamba wanaishi mjini, lakini pia wana mila zao, na mila zile zinaweza kutazamwa na kuona namna gani zinaweza kusaidia. Kwa hiyo kama nilivyosema, faida za kuunganisha mbinu za asili za makabila yetu na zile za kisasa katika utatuzi wa migogoro hasa ya madai zinaweza kuonekana zaidi kwa jamii za watu wenye mila zinazofanana au wale wanaokosa ujuzi wa kisheria. Ninaamini upo uwezekano mkubwa wa migogoro mingi inayoanzia vijijini kutatuliwa kwa njia za asili ambazo hazikiuki sheria zetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesisitiza viongozi wa serikali kushirikiana na mahakama katika kutatua migogoro kwa njia za usuluhishi ili kujenga jamii yenye upendo.
Migogoro hukwamisha maendeleo, migogoro huzalisha matokeo yasiyo mema baadaye. Kwenye hii mifano miwili ambayo nimeisema, matokeo yanayokuja kuonekana sasa, very likely mtoto mwenye akili kubwa, mwenye akili nzuri akakosa malezi na akaja kuwa chokoraa. Sasa unapokuja kumwona mtoto barabarani anaomba, na kwa haraka haraka unasema vitoto hivi vimezoea sana huku barabarani, ni lazima uwe mwepesi sana wa kwenda kwenye branches za philosophy za kuangalia vizuri how all these came into being. Unakwenda kwenye axiology, unakwenda kwenye matawi mengine yote ya filosofia, ili hata mwisho wa siku ya kusaidie kutrace uweze kuona the historical background up to the end.
Baadhi ya wadau waliotunukiwa tuzo hizo wamesema kutolewa kwa tuzo hizo kunatia morali ya kufanya kazi za jamii katika kutatua migogoro ya jamii kwa njia ya usuluhishi.
Tuzo hii hapa itanipa hamasa zaidi ya kufanya zaidi katika usuluhishaji wa migogoro, lakini pia nitatoa hamasa katika taasisi mbalimbali zinazotoa usuluhu ya migogoro ili waweze kutumia njia ya usuluhishi zaidi kutatua migogoro, kesi nyingi zisiende mahakamani ambako kuna leta hasara ya kupoteza muda, kuacha kushiriki shughuli za maendeleo.
Tuzo hii sisi inatupa chachu kwa maana kwamba tutaendelea sasa na kutatua migogoro yetu kwa njia ya usuluhishi zaidi kuliko ile njia ya kuendeleza migogoro, yani kuendelea na mashauri ya kesi mahakamani. Kwa hivyo tutaitumia hii kama vile ituongezee bidii ya kutafuta suluhu ili kupata masuluhisho kwenye mashauri yetu mbalimbali na hatimaye kuokoa muda na fedha ambazo zingegharimu taasisi yangu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.